Maombi yenu mliyoyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni maombi makubwa yenye thamani kubwa sana kwetu viongozi. Wakati fulani ukikuta matendo maovu yamepungua katika mkoa, mjue si polisi peke yao au vyombo vya dola huwa wanatuliza haya. Ni wakati mwingi sana dua na maombi yenu huwa pia yanasaidia sana vijana wetu na wale wengine wote ni matendo maovu na wao kuweza kumkumbuka Mungu kwa haraka. Kwa sisi na wenzangu tunayo furaha, lakini tunawashukuru sana kwa maombi mengi na dua mlioifanya katika kipindi hiki chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo jingine la muhimu, mtagundua taifa letu baada ya kufa kwa aliyekuwa rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, taifa letu liko na Mama Samia Suluhu Hassan. Kikubwa ninachoweza kuwaomba ni kumweka kwenye mikono ya Mungu ili aweze kuliongoza taifa letu kwa salama. Kile cheo cha rais tumezoea watu ukipata kwa mabilioni ya pesa, na pengine wakimwona amekaa wanaweza sifurahi sana, kwa sababu tumezoea kuwaona marais au wanaogombea urais wakiingia kwa mabilioni ya pesa ndani ya Ikulu. Sasa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa rais ambaye ataendelea kujali vipaumbele na vile vitu vyote vinavyomhusu Tanzania kwa pamoja. Kwa mimi niendelee kuwaomba sana tumuweke na tumkabidhi mikononi mwa Mungu, yeye pamoja na viongozi wote wa juu, ili nchi yetu iendelee kukimbia kutoka hapa ilipo kuelekea tena mahali pengine.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye sisi Waislamu ametufikisha mpaka masiku haya ambayo tunakaribia kufika ukingoni kumaliza ibada ya somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue fursa hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya Waislamu wote kwa pamoja wa mkoa mzima wa Mbeya kutoa shukurani kubwa na za dhati kabisa kwa kiongozi wetu, mwakilishi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapa mkoani kwetu, Mheshimiwa Albert Chalamila. Tunashukuru sana kwa kutufuturisha. Najua ingewezekana pia labda usingeweza kufanya pia jambo kama hili, lakini kule kufanya kwako kunaonyesha namna gani ulivyokuwa kiongozi makini, kiongozi mwadilifu na kiongozi unayejali makundi tofauti ya raia wako. Tunakushukuru mkuu wa mkoa. Ndugu zanguni, futari hii ya mheshimiwa wetu imeambatana na futari nyingi zilizo kabla ya hii. Mheshimiwa mbunge wetu, hali kadhalika mstahiki meya alituandalia na taasisi nyingine tofauti. Haya yote yanaonyesha namna gani viongozi wetu wa mkoa wetu wanavyotujali raia wao na wanavyojali namna ya kuongoza raia wao wa makundi tofauti. Hali hii ni ishara tosha kwamba viongozi wetu siku zote wamekuwa wakijali hali ya amani, mshikamano baina ya raia wao, na pale ambapo siku zote panakuwa na amani na mshikamano, basi maendeleo hupatikana na raia huishi kwa usalama. Ndugu zanguni, katika mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yule atakayemfuturisha mtu basi na yeye atapata malipo sawa sawa na yule aliyefuturu, pamoja na kwamba hampunguzii yule aliyefuturu, lakini na yeye anapata malipo. Kwa hivyo nilikuwa namwambia mheshimiwa pale kwamba mheshimiwa, una malipo sasa na wewe kama sisi tuliofunga. Nampa kongole sana mheshimiwa kwa hilo. Ndugu zangu, hali ya kukaribishana katika futari na kupeana zawadi tofauti ni fundisho kubwa ambalo Mtume wetu ametufundisha pale aliposema, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana.
Kumbe basi kufanyika kwa kitu kama hiki, matokeo yake hayaishii hapa tu, lakini kunakuwa na matokeo makubwa zaidi baada ya hapo, na penginepo yakadumu kwa muda mrefu sana, tofauti na pale ambapo jamii ikawa haifanyi vitu vyovyote vya kuwafanya wapendane. Mafundisho ya Mtume aliyatoa kwa kauli yake fupi, lakini yana falsafa kubwa na yana maana kubwa sana. Katika kupeana zawadi, watu upendo huongezeka, upendo huwa mkubwa sana. Na katika hali hiyo basi, nafikiri hata katika ile nafasi yake kiongozi wetu katika kutuongoza itakuwa rahisi zaidi, maana unaongoza watu ambao tayari wana upendo na wewe, na ndio maana labda mkoa wetu unakwenda katika hali nzuri ya kimaendeleo, unakuwa ni mkoa ambao miongoni mwa mikoa inayosifika sana kutokana na namna ambavyo mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa anatuchukulia sisi raia wake.
Chukua nafasi hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia fursa hii ya kuweza kukutana kwenye ukumbi huu wa Mkapa ndani ya jiji la Mbeya. Tumekutanishwa na mkuu wetu wa mkoa na Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ametuita katika futari amazing ambayo wamefuturu Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Tumejumuika kwa pamoja hapa, walilahi alhamdu, imeleta furaha, amani, bashasha na imerudisha mioyo ile ambayo ilikuwa imeachana, lakini sasa tumekaa sawa sawa, kwa sababu haya tuliyoyafanya ni maagizo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema atuimu taama wa afshu salama, lishaneni vyakula, peaneni salamu, mapenzi yenu yataongezeka. Kwa hiyo hili alilofanya mkuu wetu wa mkoa ni jambo jema, jambo zuri, ni jambo ambalo tayari alishaanza nalo huko nyuma na sasa ni mwendelezo. Sasa Ramadhani inakwisha, tunaelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Nini cha kufanya? Mazingira ni haya haya, huruma tuliokuwa nayo, mapenzi tuliokuwa nayo na ule ukaribu wa kusaidiana utaendelea mpaka siku ya Eid. Tuonyeshe, tukaribishane, tuweze kualikana, tutembeleane ili tudumishe upenzi, kwa sababu bila mapenzi ya kweli na upendo, kwa kweli hakuna mtu atakayemsikiliza mwenzake. Tunamshukuru sana na tunamwalika mkuu wa mkoa katika sikukuu hiyo ya Eid al-Fitr, tutakuwa naye, lakini vile vile siwezi kuzungumza yote haya nikaacha kusema angalau neno juu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, mama yetu jemedari, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa uongozi wake madhubuti ambaye mpaka sasa ameweza kutuongoza mpaka hapa tulipofikia. Namuombea afya njema pamoja na busara ya kuendelea kuiongoza nchi hii kama ambavyo anaiongoza, aendelee kuteua wale anaowateua, na sisi Waislamu tuko tayari kumpa commitment zetu na ushirikiano kwa 100% kwa yale ambayo anayataka sisi tuyafanye. Namtakia mkono wa Idi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namtakia mkono wa Idi mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, namtakia mkono wa Idi Shekhe wa mkoa wa Mbeya Msafiri Njalambaha, lakini nawatakia mkono wa Idi Waislamu na wale ambao sio Waislamu wa jiji la Mbeya. Taqabbalallahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bikhair.